Lakini akansamehe kinamna hiyo hapo. Basi nikafika mjini pale asubuhi, nikaenda hospitali nikapima malaria. Wakati ule UTI nafikiri ilikuwa haijajulikana sana. Nikapima tu malaria sina, nikapima vitu gani hamna. Kifupi sikuwa na ugonjwa wowote. Alafu pia hali ikawa sio nzuri sana, yani ikawa kidogo si jambo. Nikaona haina haja, nikaendelea na masomo. Siku tatu mbele au nne hivi, ile hali ikarudi tena, kichwa, homa, baridi. Ikabidi nipige simu nyumbani. Nikampigia simu, nikaomba simu, nikampigia baba. Baba, bana, mimi naumwa. Mimi bado naumwa. Na homa, lakini homa hii nimekwenda hospitali, nimepima, sina chochote. Ananiambia hata mimi pia nilikuwa naumwa, nitumia dawa fulani, hebu tumia. Nikajaribu kutafuta zile dawa nikatumia, lakini bado hali ikawa hiyo. Ile hali ikaendelea vile vile, kichwa kizunguzungu, wakati mwingine kichwa na baridi kali sana, tetemeka. Mpaka nikapata wasiwasi. Sasa mzee huko tena najua niko mbali naye muda mrefu, ya karibia mwaka sasa. Mama akapata wasiwasi. Mama bwana akapata wasiwasi. Mtoto anaumwa alafu yuko mbali, alafu huko hana ndugu. Unajua tena akina mama maskini na huruma na watoto wao. Akamtia moto baba, huyu inabidi arudi, tuje tuangalie mambo mengine tena, mazingira pengine mambo yasintofahamu, wajua tena mambo ya Uswahilini. Mimi ni baba akaniambia nirudi, lakini nikamwambia sawa, ila maonesho yetu yamekaribia. Pale kuna kuaga na kila mwaka maonesho. Sasa mimi naomba niasubiri haya, alafu baada ya hapo huwa kunatokaga likizo ya mwezi mmoja au siku kadhaa. Kwa hiyo naomba nisubiri ya maonesho, alafu ikitoka likizo ndo nije huko. Wakasema sawa, kama mwenyewe utakuwa hutowaza sawa. Nikasubiri. Lakini pale nilikuwa nimeshazoeana na vijana wengi sana madrasa pale, ikiwemo kwanza kabisa yule jamaa yangu ambaye nilikabidhiwa kwake, alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Shika hii story, mwisho utakuja kugundua kitu. Miongoni mwa jamaa ambao nilizoeana sana nao pale ni Mohamed. Yule jamaa alikuwa mtu wangu wa karibu, afu alikuwa msaada mkubwa sana kwangu. Alinisema mambo mengi sana, bwana Bunduki hapa bwana, fanya ulichofuata, soma, usijibizane na watu. Yaani mtu atakitokea kakukwaza, wewe usipigane naye wala usifanyaje. Uongozi upo, muone mwalimu, muone hivi. Yaani hivyo utaishi kwa raha sana. Na kweli nilifuata ushauri wake, ulinisaidia sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wangu muhimu sana. Nilikuwa namheshimu yani kama kiongozi wangu, nilikuwa namuona kama mwalimu wangu. Na wako vijana waliokuja baada yangu pia, ni mmoja wapo alikuwa anaitwa Yahaya. Huyu bwana alitokea kunikubali sana. Huyu alikuwa anatokea kijiji fulani kinaitwa Chogo. Mmoja katika rafiki zangu pia na wengine wengine. Lakini sasa likizo ilipofika, shughuli zilikwenda vizuri zile za maonesho, tukapewa likizo kweli kama wiki 3 hivi ama mwezi kama sikosei. Basi bana, miongoni mwa rafiki ambao tulikuwa tumezoeana ni Yahaya, Mohamed na wengine. Yahaya alikuwa ananikubali sana. Mpaka ikafikia kipindi akaniambia, bana, naomba tukipata likizo, yani utakwenda kwenu, lakini ikiwezekana tupitie kwanza kwetu, kwa sababu Chogo na nyumbani kwenu Mkalamo ni parefu, lakini mimi nitakupeleka, baba ana pikipiki, nitakupeleka. Kipindi kile mtoto kama yule anaweza kuendesha pikipiki ilikuwa kidogo ni ajabu, kwa sababu pikipiki hazikuwa nyingi. Bana, tulivyofunga chuo nikampigia simu baba, nilikuwa nafanya kwa zima simu maana sikuwa na simu. Bana, mimi napitia Chogo, kuna rafiki yangu napitia kwao nikapaone, alafu tanaleta na pikipiki mpaka huko. Akasema hamna neno. Basi tukaondoka pale Tanga siku hiyo baada ya kufunga chuo. Na yule rafiki yangu Mohamed, kiongozi wangu yule, naye kuna mambo fulani fulani tulipanga lazima tufike nyumbani kwao. Nyumbani kwao ilikuwa ni Handeni, ilikuwa ni mbali kidogo. Kulikuwa na mambo fulani ya msingi sana tumeyaweka, alinijenga katika misingi sana mpaka nikatamani kufika kwao. Basi likizo ilifika ile tukapitia Chogo kwa na haya. Tulipanda, nakumbuka ilikuwa bahati ya satellite Tanga da. Tukashukia sehemu moja hivi pale njiani kupita Kabuku, alafu tukachukua bodaboda. Alimpigia simu babake, akaja na pikipiki mpaka pale akatuchukua. Alo, alifurahi sana yani baada ya kufika pale nyumbani kwao wazazi wake walifurahi, nashukuru tulilala pale. Asubuhi akamwambia sasa mzee, nataka nimpeleke mwenzangu wapi kwao. Mzee akamwambia bana, ni kweli, lakini pikipiki ningekupa ungempeleka, lakini hii njia ni ndefu, alafu hii njia ina msitu, Alafu hiki ni chombo cha moto, utakwenda mtakuwa wawili, alafu utarudi peke yako, alafu wewe ni mtoto, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo mimi nitaomba huyu usimpeleke, nitampeleka mimi. Akasema sawa. Basi mzee hakuwa na kinyongo bwana, akajaza mafuta asubuhi full tanki, akanipeleka mpaka kijijini. Nikafika kijijini pale, nilifurahi sana kukutana na jamaa zangu ambao niliwaacha muda mrefu na walifurahi. Kwa hiyo maisha pale yakaendelea. Maisha yakaendelea pale, ila ile hali yangu ilikuwa bado inakuja inakata, inakuja inakata. Ikabidi sasa nianze mambo ya tiba za kienyeji bwana. Tiba za nini? Za kienyeji. Kwenda kwa waganga. Alo, nilihangaika. Nilihangaika, yani nilikwenda sehemu nyingi. Yani ni hali moja tu. Unaweza ukakaa ukaja ukahisi baridi, uchovu, yani mwili unaisha nguvu. Alafu unatetemeka. Nilifika mpaka Bombo. Kwa baadaye nikaja nikafika mpaka Bombo, wakanipima macho, wakasema sijui kichwa yake mionzi imefanyaje, wakanipa miwani nikavaa, lakini bado. Ndio hapo sasa nilipoamua kwenda kwa waganga. Nilivaa miwani mzee, japo nilikuwa naona aibu, lakini ikabidi nivae. Nakumbuka katika sehemu ambazo waganga nilizokwenda, sehemu ambayo sitoisahau, tulikwenda katika kijiji kimoja kinaitwa Komkonga, nilikuwa na jamaa yangu mmoja anaitwa Kombo. Ule bana, katika miongoni mwa zile tiba ikabidi nichimbiwe kaburi nitiwe ndani. Hiyo sitaisahau. Nilimwagiwa maji ndoo 7 na madawa dawa na nuka. Lakini ile hali bado ikafanyaje? Iko pale pale. Tuachane na hayo. Sasa bana, ikaja mwaka 2012, ujue kule chuoni sikurudi tena. Kutokana na hali zangu na kuhangaika kule kidogo mambo yakawa nafuu, lakini bado. 2012 nikaenda Pangani mjini ambapo kulikuwa na ndugu zangu pale. Niona nikatafuta tu maisha, nikajaribu tena mambo mengine kama naweza angalau kuokoa chochote. Pale kulikuwa na ndugu yangu, dada yangu alikuwa anakaa pale. Nikafikia pale kwa dada yangu. Katika pita pita za mtaani, pita pita za mtaani, pita pita za mtaani, siku moja nikakuta bango mafunzo ya kompyuta. Nikaona ni kitu kama nakipenda hivi. Hebu ngoja nikaangalia ada zao. Ada ilikuwa kama 100,000 hivi na 15. Ila waliainisha kwa kozi. Utangulizi labda 10,000, kozi fulani 10,000, Excel sijui 10,000 na ngapi, sijui publisher 10,000 na ngapi, waliainisha zile. Kwa hiyo nikaona nika apply zile kozi. Ikabidi nikaanza mafunzo ya kompyuta. Nilikuwa napo nasoma madrasa pia, najisogeza sogeza hivyo hivyo BAKWATA pale, napata pata mawili matatu mpaka nikamaliza yale mafunzo. Ilikuwa ya miezi mitatu kama minne hivi. Namaliza tu nikakaa wiki moja, akaja mwalimu mmoja anatafuta mtu wa kufanya kazi stationery, nikapata. Walimu wa pale wakaniita, ikabidi nikaenda nikaanza kazi kule. Sasa kitu ambacho sitakisahau, siku moja kuna sehemu kulikuwa na maulidi. Maulidi sio pale madrasa kwetu, ilikuwa ni nje pembezoni kidogo ya mji, ila pale pale Pangani. Kitu ambacho kwanza sijaamini, nilikutana na wenzangu wa wale wa Tanga kule, baadhi yao nilikutana nao. Kumbuka miaka miwili imepita. Alafu kama mwaka jana hivi nilibahatika kuazima simu, maana baadhi yao namba zao niliziandika, ikiwemo yule jamaa anaitwa Mohamed, namba zao niliziandika kwenye karatasi. Kuziandika kwenye karatasi, siku moja nikasema ngoja nimtafute, nilazima simu nikampigia. Jamaa alifurahi sana. Bunduki vipi? Alikuwa anaumwa, lakini akasema aisee, nahisi kama nimepona, yani kusikia kuongea na Bunduki. Bwana, nimejisikia raha. Kwa kweli nimejisikia raha sana kuongea na jamaa yangu, na yeye alikuwa bado yuko kule kule Tanga. Sasa miaka ikaenda, siku zikaenda. Ile siku pale Pangani nikaja nikakutana na baadhi ya wanafunzi, nao walikuja pale katika yale maulidi. Kwanza hawakuamini kuniona. Na mimi sikuamini. Alikuwa jamaa mmoja anaitwa Shafii, rafiki yangu mmoja anaitwa Nuru, sijui sasa hivi wako wapi. Na wengine wengine. Bana Bunduki vipi? Bana safi vipi?
Ah bwana, tulifurahi. Jamaa mmoja aitwa Ramia, walikuja kama watu 10 hivi na gari. Ah bwana, huku na huku tukapiga story sana, tukaongea tukaongea. Lakini sasa katika kuongea ilikuwa ni mwisho wa siku niulize kuhusiana na taarifa za nani, za Mohamed Bakari yule rafiki yangu yule, kwa sababu si yani hatutozungumza bila kumuuliza yule jamaa, lazima nimuulize bana, anaendeleaje rafiki yangu, yuko vipi, mambo yanakwendaje bana. Nikawaulize bana, vipi Mudi anaendeleaje, ya jambo bado na makeke yake vile vile, bana alikuwa na mambo fulani hivi watu wanampenda sana. Bana, kitu ambacho sitokisahau, wale mabana walisema bana, Mudi amefariki kama miezi 6 iliyopita. Nikamwambia nini? Na bana Mohamed, nikauliza si Mohamed Bakari huyu? Sasa bana, Mudi alikufa miezi kama 6 iliyopita. Tena yule bana aliumwa tu wiki moja akafa. Bwana, hicho kitu sitokisahau. Nika yani pale kwanza sikuwa na cha kujibu. Mudi ameumwa nini? Alafu sikumtafuta tena toka siku ile. Kumbe siku ile aliponiambia anaumwa umwa, anaumwa umwa, ule ugonjwa ndio ulimfanya mpaka akafariki yule bana. Da, roho ile iliniuma na ni miongoni mwa vifo ambavyo sitovisahau kwa kweli vya jamaa zangu wa karibu. Nilihuzunika sana, nilihuzunika sana. Lakini ndio hivyo tena, Mwenyezi Mungu amechukua kiumbe chake.